Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika nchi ya Angola ni mtanange ambao umekutanisha klabu ya soka ya Bravos Maquis dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kutokea katika nchi ya Tanzania, ambapo mchezo huu ulikuwa ni mchezo wa kuvutia sana kwa sababu vilabu hivi viwili vimeweza kutupa moja ya mchezo safi sana. Fahamu katika kipindi cha kwanza klabu ya soka ya Simba Sports Club walikuwa aggressive sana, yani Simba walikuwa wakizuia kweli kweli, na tunashuhudia katika dakika ya kipindi cha kwanza dakika ya 13 klabu ya soka Simba waliweza kuruhusu bao kupitia uzembe ambao uliweza kufanywa na beki wa katikati wa klabu ya soka Simba Shema Fondo, ambapo tunashuhudia mshambuliaji wa klabu ya soka ya kikosi cha timu ya soka ya Bravos Abednego Mosimatha aliweza kuipatia klabu ya soka ya Bravos Maquis katika dakika ya 13 bao la kuongoza, lakini Simba Sports Club hawaku give up kwa sababu tunashuhudia katika dakika 69 kupitia kwa Leonel Christian Ateba Mbida aliweza kuisawazishia klabu ya soka ya Simba Sports Club, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi mnyama Simba ameweza kufanikiwa kupata sare ya bao 1-1 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Bravos Maquis, na Simba wameweza kuqualify ama kufuzu robo finali michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2024 2025, kwa sababu Simba huweza kucheza kwa discipline zote na kuweza kujilinda wakiamini kwamba mchezo huu ni mchezo mkubwa ambao Simba wanahitaji kuonyesha mbawa zao. Kwa hiyo kama ni Mtanzania umeweza kuvutiwa na sare ambayo Simba wameweza kuipata dhidi ya kocha timu ya soka ya Bravos, like video yetu ili tuende sawa.